Mama, leo vitu vimekataa kabisa. Yaani sio kawaida yangu hii ngoma nyao nyao. Yaani nishajitahidi kila njia, lakini naona inashindikana. Unajua nilichokiona leo kwa Mkapa kumejaa. Sasa kama vipi, inabidi tujipange, afu hii goma lihamishiwe wapi? Azam Complex. Afu kule ndo utaona jinsi mechi itakavyochezeka.
Hata huko Azam kwenyewe kutakuwa kumejaa.
Wewe ushawahi kucheza mechi hata moja? Eh? Wewe unajua midfielder wanavyopata shida kwenye mechi zao? Eh? Afu unakaa kabisa eti hata huko Azam Complex kutakuwa kumejaa. Oya Butasha. Wewe mwanangu umenifanyaje leo? Eh? Mimi nimekwambia nataka ile yenyewe grade 1 ambayo unanipa kila siku. Wewe umeenda kunipa mauzauza gani? Yaani mwanangu toka nimekuja hapa naisikilizia mpaka sasa hivi hamna chochote kinachoendelea. Mpaka mimi nazalilika huko unavyoniona. Wewe umezingua bwana, mimi sijakwambia nataka mpya, nimekwambia nigee ile ile ya zamani. Ushanichanganya bwana na wewe bwana.
Nipe nauli yangu niondoke.
Kalete wallet.
Na ukome siku nyingine kuita watu kama shughuli humu.
Wewe alokuambia mimi sina shughuli nani? Eh? Ushawahi kuona wapi vyombo vya udongo vikakaa chooni? Nenda bwana. Ila leo nimezalilika. Lakini kwa nini simpigie simu demu mwingine? Huenda vitu vikaamka. Bakola.
Nini?
Baby, naomba unifumue.
Ah. So wife, mimi nakufumua nywele hizi wapi na wapi?
Wewe nifumuage tu, maana nimemwambia msusi aje hapa naona atanichelewesha. Tufumue fumue mpaka yeye akifika tutakuwa tumefika fika mbali kidogo. Nisaidie bwana.
Ah. Lakini kazi kama hizi mke wangu, natoka mnazimaliza saluni, kama kusafisha, kufumua. Sasa hapa mimi nakufumua, haya kuosha takuosha na.
Hujui tu mwenzako, hiyo saluni yangu hata hawanisuki vizuri. Kuna rafiki yangu nimeona amesuka amependeza huyo. Kuna mdada anajua kusuka huyo, sijui amesuka wapi. Kanipa namba zake, nimeongea naye ila sasa yeye anasuka mbali. Nikamwambia aje nisukie nyumbani, ndo ananiambia anakuja. Sasa mpaka sasa hizi naona atanichelewesha. Bora tu nifumuage, akija anaanza tu.
Saa hizi
Taratibu sasa, huwa unanifumua taratibu taratibu. Shika hivi afu unanifumua.
ni usiku huu na hata kufika hajafika. Na nywele hizi ndo kwanza naanza hapa. Nitamaliza saa ngapi wife? Na ulikuwa na muda sana, kwani usingeenda tu kwake huko huko tangu mchana?
Wewe acha tu baby. Sema tu nywele zenyewe ninazosuka sio ngumu. Akija saizi akianza kunisuka mpaka saa 4 nitakutisha maliza.
Na hapa sasa hii hela ambayo ulipanga umbe kwa ajili ya kufumua nywele, hiyo tanunulia tu maziwa.
Kumbe usitete huwezi kunifumua nywele mimi.
Ah, hamna, sasa angalau nataka maziwa. Unafumua vipi hizi nywele si unajua kitaalamu kuna namna zinaenda kuharibu mapafu.
Baby, mbona kama simu yangu inaita? Hello? Sasa hapo ulipo mkono wako wa kushoto kuna geti la rangi ya kijivu.
Waingia popo, geti liko wazi. Wewe mlipe huyo boda anakuja kukupa hela huko. Ah. Bibi ameshafika.
Sawa. Sasa panapo ukimaliza ukaoshe hizi kabla hata ya kusuka. Ah. Sasa zingine nazo azioshe kabla ya kufanya chochote. Sawa. Sasa hapa mimi ngoja nikimbie nikapumzike wife. Nitakuja kumalizana na wewe msusi wako. Kisha kupiga piga hiyo inatosha.
Sasa bibi unaenda wapi wakati bado unifumue hapa? Au ndo kwa sababu umesikia dada anakuja kikuona hapa atajua labda unanipenda sana.
Ha. Sasa kwani mimi naogopa kuitangaza dunia kama nampenda mke wangu kiasi ambacho mpaka nishindwe au niogope kumsuka watu wengine wasinione. Awe. Sawa kama nyanya mimi. Naenda kupumzika kwa sababu kuna mtu mwenye kazi yake kashakuja. Sasa shida iko wapi? Kwa hiyo mimi nikae na kufumua hapo wakati mwenyewe kashafika.
Haya, kama uogopi niendelee kunifumua hapa.
Ah. Sasa ngoja nikukalie mkao wa kazi sasa. Muone kama mimi ni master wa hizi kazi.
Karibu.
Manyanya leo kimetulamba. Basi kama unaamini Manyanya atachoropoka hapa, mwaga makopakopa na mauaua. Ndoa lazima ya Manyanya na bibie Mati itokee tu, hata wafanyeje. Basi hapa sasa, baada ya bibie Cindy kuweza kufumania pesa katika Biblia, pesa alizoziweka ndugu yetu Amani, kitu alichokifanya Cindy akanyamaza kimya kama hajui chochote. Na Amani aliporudi, alichokifanya ni kuzichukua zile pesa pamoja na ile Biblia akazihesabu, kisha akaziweka kwenye kabati la meza. Alafu baada ya hapo sasa, mimi najiuliza, je, Amani aliweka ule kama mtego au aliweka kama nini? Kwa sababu alipokuja akazihesabu, alafu baada ya hapo akaziweka tena. Je, alikuwa anazificha au ni nini? Kama ni mtego, basi Cindy ameshaweza kuchoropoka katika huo mtego. Na kama Amani aliweza kujisahau katika hilo, basi hapa tunasema imekula kwake na kimeweza kumlamba. Basi kama unamkubali Bibi Cindy kwa haya maamuzi aliyoweza kuyafanya na uvumilivu aliokuwa nao, basi wewe cha kufanya usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare. Alafu baada ya hapo sasa wewe weka makopakopa kama unapenda penzi hili liweze kufikia ndoa, kwa sababu sasa hivi tunaona Cindy ananawili na kupendeza. Je, wangapi wanatamani Cindy arudi kwa Mudi ili tu mambo yaweze kwenda sawa? Basi Cindy akarudi nyumbani. Aliporudi tu akamwambia ndugu yake, kipenzi chake, mme wake kwamba Amani, ndo unataka kutoka? Amani akamwambia ndiyo, nataka kuondoka. Basi Cindy kitu alichoweza kukifanya ni kumwambia hapana, na mazungumzo na wewe. Basi Cindy akamwambia, unaonaje mpenzi wangu nikarudia biashara yangu ya uji ili tuwe tunasaidiana majukumu. Amani akapinga vibaya na kumwambia, hivi unahisi nimeshindwa kukuhudumia? Hiyo biashara siitaki, usije ukapata wanaume wengine, maana hata mimi nilikupata huko kwenye uji. I say, Cindy akamwambia sawa, nakupenda sana, nakupenda sana. Amani akamwambia, unajua mimi ni dhaifu kwako, naomba usije ukaniacha. Lakini tukija upande huu sasa, leo bibi Evai alikuwa anavaa. Alikuwa anavaa huku amejifunika mashukashuka mengi, na kisha Manyanya akashtuka katika usingizi wake na kumwangalia. Alafu akamuuliza, wife, vipi unajifukiza? Bibi Evai akamwambia, hapana, navaa. Manyanya akamwambia, unavaa? Mbona unajitesa kiasi hicho wife? Mbona unajihangaisha? Utakiwe kufanya hivyo. We unatakiwa ujimwae mwae na kujiachia humu ndani, kwa sababu mimi na wewe hakuna kinachoweza kufichika, kwa sababu tunashinda wote, tunakaa wote, tuna spend night and day Kitanda kimoja. Sasa kitu gani ambacho wewe unaweza kukificha mimi nisikijue au nisikione? Na kwa nini unafanya hivyo? Lakini kisaikolojia hiki unachokifanya inaleta mkanganyiko kidogo na inaharibu. Mimi natakiwa nikuone vile ulivyo, kisha nisaminishe na nifurahie uumbaji, lakini pia natakiwa ni enjoy ninapokuona. Sasa unapojificha hivyo mke wangu, mimi unashindwa kuniathiri kisaikolojia. Yaani kitu unachotakiwa kukifanya ni wewe kuweza kuniteka, kuniroga, kunichanganya na kunivuruga vuruga kabisa. Muda mwingine ninapokuona upo wewe tu bila kitu chochote, mimi navurugika na nachanganyikiwa. Hata hivi unakuta nimelala hapa. Umeona nimelala tu, lakini ningekuona kama ulivyo, basi hata gari lingeweza kuwaka. Bibi Vai akamwambia, naelewa, lakini sasa kitu ninachoshindwa kwamba sijiamini, yani sina confidence, huo uwezo sina. Na Manyanya akamwambia, mara nyingi na kuona uko hivyo. Vai akamwambia, sawa, nitajitahidi niweze kubadilika. Lakini sasa mtihani na kipengele unakuja kwa ndugu yetu midfielder Kisheti. Leo Kisheti kimekuwa bumunda, yani midfielder ametokea sabu leo. Wakati anataka kuendelea kupiga harakati zake, kupiga mipasi ya hapa na pale, kisha aweke kati alafu ndani, leo mizigo ilikuwa imegoma. Ndugu yetu midfielder bwana kakutana na kitoto cha 2000. Hicho kitoto kikaanza kumwashia moto na kumwambia, yani kama unajijua huna shughuli, ni bora usinge nisumbua mimi kuja mpaka gesti. Yani tumekaa hapa muda wote, alafu hakuna kitu. We vipi, umekuja kupiga picha hapa au umekuja kuniangalia tu? Midfielder Kisheti kitu alichokifanya ni kumwambia, tulia, tulia. Unajua sisi wengine bwana tuna familia. Sasa unakuta huko nyumbani umechanganyikiwa, umevurugwa, mara huyu kakufanya hivi na hivi, ndiyo maana mambo yanakuwa ya hovyo hivyo. Lakini hapa we tulia, nipe muda kidogo, mitambo inakaa sawa, alafu naanza kujipigia mipasi yangu ya hapa na pale, we mwenyewe utaenjoy. Basi baada ya kukaa kwa muda, ndugu yetu midfielder Kisheti akashtuka na kumwambia, mama, leo naona mambo yamekuwa magumu, sidhani kama nitaweza kutoboa hapa. Bibi akamwambia, nilijua tu huna shughuli. Haya, nipe hela yangu, nipe nauli yangu niondoke. Basi muuni akachukua teni akampa. Alipompa tu akaondoka. Akaanza kupiga simu kumwambia jamaa yake, oya we vipi, umenigea kitu gani? Mimi sijakwambia unipe mpya, nilikwambia nataka unipe ile ile original ya kwanza, ile ile grade 1. Vipi babu, umenifanya mimi nizalilike huku? Basi alipokuwa anapiga simu na bibi ameondoka, baada ya kuweza kulalamika sana, kisha akaanza kujicheka na kujisema, yani leo mzee wa Bakola nimeaibika tena, nimepata aibu sana, aibu ambayo hata siwezi kuificha. Nimezalilika mimi. Au niweze kumuita demu mwingine hapa niendelee? Huku akijicheka mzee wa Bakola kimemlamba. Lakini kama wewe ni shabiki yetu na kama wewe unakubali na kupenda kazi zetu, sisi tunachokuomba ni kitu kimoja tu, usiache kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo kama unamkubali Manyanya. Na kama wewe ni Team Violet, weka makopakopa. Lakini kama wewe ni Team Mati, unagombania na kupambania ndoa ya Manyanya na Mati, weka makopakopa hapo chini, alafu andika Mati tunakupenda. Yani hapa kuna mtiti mmoja unakuja kutokea sio poa, mtiti ambao sidhani kama kuna mtu ataweza kuumaliza. Basi Manyanya alikuwa amekaa zake sebuleni, kisha Bibi Vai akaja na chanuo na kumwambia, baby, naomba unifumue nywele zangu. Basi alipomwambia mfumue, Manyanya akataka kugoma, kisha akamwambia sawa, amna shida, ngoja nikufumue. Manyanya akawa anaendelea kumfumua na kumwambia hivi vitu mlitakiwa mfanye saruni. Akamwambia baby, huyo mtu tu amechelewa, anatokea mbali, lakini angewahi tu kuja hapa. Na huyo msusi anasuka vizuri sana, tena anajua kusuka vizuri. Kuna rafiki yangu amemsuka amependeza sana, na ndio maana hata mimi nataka aweze kunisuka. Basi wakati wanaendelea kupiga stori, Simu ikapigwa na kusema kwamba yupo getini huyo msusi. Je, huyo msusi ni nani? Na kama unaamini Manyanya hachomoki leo, weka makopakopa hapo. Alafu usiache kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuja kujua nini ambacho kitakuja kutokea baada ya hapa. Basi Manyanya akamwambia sawa, kama anakuja basi mimi nikuache niende zangu chumbani. Bibi Vai akamwambia kwa sababu umeona mwanamke anakuja na ndio maana unataka kuacha. Wewe kama unajiamini na unanipenda, ili asije akakusifia akaona kama unanipenda sana, wewe baki hapa kama unajiamini. Basi Manyanya akajiaminisha na kusema sawa, mimi nabaki. Ngoja sasa nikuonyeshe jinsi tunavyofanya kazi. Ngoja niwashe modi ya kuweza kufumua chapchap. Lakini wakati anaendelea kufumua hodi ikagongwa. Wakati anasema karibu, mtu anayekuja kuingia uweze amini ni bibie Kathe. Hapa Manyanya kimeweza kumlamba. Kathe alipoingia tu ndani, kitu alichokifanya ni kuweza kuonana na Manyanya. Akapigwa na butwaa na bumbuazi kuona kwamba hapa ni Manyanya na huyu ndiye Manyanya na huyu ndiye mke wake. Wewe unahisi Manyanya atakuwa katika hali gani mpaka sasa hivi? Kwa sababu yule mbaya wake, yule mtu ambaye aliweza kumfitini na kumfanyia ubaya kwa muda mrefu kwa kipenzi chake Mati, leo tayari ameshaweza kupajua nyumbani kwake na ameshaweza kumjua mke wa Manyanya. Je, unahisi penzi la Mati na Manyanya litaendelea? Tunaweza kusubiri majibu yako katika komenti hapo, utuambie penzi la Manyanya pamoja na bibie Mati litaendelea na litatoboa. Kule ukiangalia tayari Mati ameshaweza kuwasha moto na kuweza kuharibu kwa bibie Kathe, lakini Manyanya pia ameshaweza kumchimba mabiti sana bibie Kathe. Lakini leo Kathe anakuja kumjua mke wa Manyanya na anapajua nyumbani kwa Manyanya. Kama hatoshindwa kumwambia mke wake, basi atamloga Manyanya. Safari hii sidhani kama atachomoka katika huu mtego. Basi Manyanya alipomuona tu bibi Kathe, na yeye akapigwa na kigugumizi, akapigwa na butwa. Baada ya hapo akahisi kama kitu kimeweza kumdondokea katika kichwa. Je, unahisi Manyanya atachomoka katika huu mtego? Unahisi Manyanya ataweza kupuruchuka hapa? Mimi naona kabisa Manyanya safari hii ameweza kunasa. Tena amenasa katika mtego wa purupuni na sidhani kama ataweza kuchomoka. Je, Manyanya atakubali Kathe aendelee kumsuka mke wake? Na wakati anamsuka mke wake, yeye atakuwa wapi? Hapa kuna kisanga kizito sana kinakwenda kutokea. Lakini jambo la kufanya ili kuja kujua sasa nini kitakuja kutokea. Je, balaa hili linaweza likaisha? Wewe cha kufanya, bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu tia comment yako hapo utuambie, je, unahisi nini kitakwenda kutokea? Je, Vai hatoweza kusanuka kwamba Manyanya na huyu wanajuana au nini kitatokea? Basi hapa wewe ukishabonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, alafu ili uwe wa kwanza kuja kujua kila kitu na ili kujiunga na familia kubwa hii, familia yenye upendo, familia yenye nguvu, basi usiache kuonyesha support yako na upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe, alafu tukae tutulie, tusikilizie milio kwamba nini kitakuja kutokea. Maana hili bomu sidhani kama kuna mtu anaweza akalitegua. Yani hapa Kathe kwanza amefurahi, Kathe ameenjoy sana kumuona Manyanya, japo anaonekana ni mtu mwenye mshtuko. Mshtuko wake ni wa furaha kwa sababu anajua mipango na misheni zake zote zinakwenda kutimia. Kathe ameshamjua mke wa Manyanya, Kathe ameshapajua nyumbani kwa Manyanya, na Kathe ndiye msusi wa mke wa Manyanya. Je, Manyanya atafanya nini hapo? Kitakachotokea, Manyanya itabidi akubaliane na matakwa ya Kathe kwamba kama hutaki nisimwambie mke wako na nisiweze kumjulisha chochote, inabidi utembee na mimi. Sasa Manyanya anaweza akaingia katika huo mtego, na hiki ndicho kitakachokwenda kumkuta Manyanya, kwamba Manyanya ataingia kwenye mtego wa bibi Kathe na kuweza kutembea naye na yeye awe mpenzi wa Manyanya, kwa sababu kilichokuwepo Kathe ni anampenda Manyanya, haijalishi yeye anafanyaje, lakini yeye kitu kilichopo katika akili yake Ni kwamba anataka awe mpenzi wa Manyanya tu, hakuna kingine ambacho kinaendelea. Hapa kuna bonge la tukio. Wewe bonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu mwaga makopakopa mengi sana kwa series hii ya Dunia. Kama wewe unaipenda na kuikubali Dunia, basi mwaga makopakopa, na kama unaamini hapa tunapata mafunzo na mafundisho mengi, wewe mwaga tu makopakopa. Basi pia usisahau kwenda kuangalia movie hii katika channel ya Asma Film ili kupata details zote, kwa sababu sisi tunakupa review za hapa na pale, lakini kuna bomu linakuja. Tukutane katika episodi inayofuata ili uje kujua sasa nini kitakuja kutokea baada ya Kathy kuweza kuonana na Manyanya uso kwa uso na Kathy kupajua nyumbani kwa Manyanya. Hii ni balaa, yani hapa ni kisanga juu ya kisanga, moto juu ya moto. Sijui nani ataweza kuchomoka katika hili, lakini kiuhalisia Vai atakuwa tayari ameshaweza kujua kila kitu. Mimi na wewe tukutane episodi inayofuata.